Karibu tena mtazamaji, hii hapa ni awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Wapo ndio wakati unajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua, na bila shaka tunaingia moja kwa moja katika maswala ya chaguzi ndogo ambazo zilikamilika siku ya jana katika hesabu katika eneo bunge la Juja na katika eneo bunge la Bonchari. Shughuli hii ilikamilika siku ya juzi, na kutokana na hilo basi inasemekana kwamba Rais Uhuru Kenyatta hajapendezwa na matokeo, na hasa katika eneo bunge hili la Juja na vilevile katika wadi ya Rurii katika kaunti ya Nyandarua. Hebu sasa tuzungumze naye Kevin Osido, mchambuzi wa masuala ya siasa na utawala, tuweze kupata tathmini kwa kina. Kevin, karibu sana kwenye Leo Mashinani.
Asante sana kakangu Nicholas Wambua, nimefurahi kuwa katika Leo Mashinani.
Na mwanzo kabisa naomba nipate tathmini yako kuhusiana na chaguzi ndogo ambazo zimefanyika katika eneo bunge la Bonchari kaunti ya Kisii, Juja kaunti ya Kiambu na vilevile Rurii kule katika kaunti ya Nyandarua.
Kwa hakika ni wakati ambao wananchi wamepewa ule nafasi waweze wakatoa mitazamo yao kulingana na namna siasa inaendelea katika nchi yetu na haswa katika masuala ya kuchagua yule ambaye ataweza kuwa represent. Kwa hivyo tukitizama ama tukiangalia vile siasa ilivyochezwa, pengine kwa upande mwingine kumekuwa na ule testing ground ya handshake kwa haswa kule katika Bonchari ambapo tukitizamia masuala ya kusalimiana kati yake Mheshimiwa Rais na Bwana Raila Amolo Odinga, pengine wengine wangedhania kuwa kama pengine ODM imeamua iweke candidate kule kwenye mashinani, pengine hatungetarajia chama cha Jubilee ama pengine tuseme Jubilee imeweka mwaniaji kule, hatungetarajia tuone tena ODM inaendeleza mapendekeo kama hayo, lakini tumeona ya kuwa ni wakati ambao wanasiasa na siasa wanaweza kujipea ground kulingana na siasa kuu ambayo inakuja ile ya mwaka wa 2022. Tukija katika Juja pia ni mikakati hayo hayo, sababu waweza tazama ya kuwa katika zile vile vyama ambavyo viliweza kuweka waniaji kule, pia tuliona UDA ambao imeegemezwa sana katika upande wa Mheshimiwa Deputy President, na pia tumeona Jubilee ambao tulitarajia ya kuwa pengine hatungeweza kuona ule mvurutano kati ya chama kuu ambacho kinatawala nchini yetu Kenya, lakini ni masuala ya kisiasa. Kwa hivyo wanasiasa pia kule nje wanajifanyia wanaendelea kuweka mikakati ya kujitayarisha na siasa kuu ambayo inakuja, yani ule uchaguzi mkuu, na ndivyo sababu hata Mheshimiwa Moses Kuria yeye pia amesema ya kuwa ana mitazamo kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo pia anajipea nafasi ya kutest ile political party yake ile ya People's Empowerment Party, na kwangu ni pengine ni kumpea eko, sababu ule mwenye ameshinda kule ni yule ambaye aliwania kiti kulingana na ama through the People's Empowerment Party ile ya Bwana Moses Kuria. Nicholas.
Naam, na Kevin, maswali sasa yanajitokeza kuhusiana na hili manake Francis Githaiga katika wadi ya Rurii kule Nyandarua kashinda huu uchaguzi, na vilevile bwana George Koimburi kule katika eneo bunge la Juja chini ya chama cha PEP kashinda, na vilevile Jubilee ilikuwa na mgombea wake katika eneo bunge la Bonchari ambapo mgombea wa chama cha ODM alishinda. Na maswali sasa yanajitokeza kuuliza kutokana na hasa kutoka kaunti ya Nyandarua na vilevile kaunti ya Kiambu baada ya wagombea wa chama cha Jubilee kushindwa. Je, Rais Uhuru Kenyatta ana sababu ya kuwa na wasiwasi?
Rais Uhuru Kenyatta kwa hakika ana sababu nyingi sana tena chungu nzima ya kuwa na wasiwasi, sababu yeye ndiye Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Kenya. Yeye pia ni kiongozi wa chama ambacho pengine tungesema ni chama kitawala, lakini ukiangalia vile chama hiki ambacho kinatawala nchini yetu Kenya, katika zile tunaweza ziita political stability katika Jubilee ni kama pengine imekufa, na ndio sababu ile confusion ile yenye ambayo inakuwa portrayed katika chama cha Jubilee inatoa ule nguvu wao wa kuweza kuconcentrate ili waweze wakasema pengine kama wanaenda katika by election waende kushinda. Kwa hivyo kwangu naona kama Jubilee pengine wanajiingiza katika hizi by election, lakini hawajiingizi ili waweze wakashinda, na ndio sababu naona kama pengine kuna zile mitazamo ama accusations za wale waniaji wengine wakisema kuna polisi, kuna mkono wa serikali ambayo inaendelea pengine kuwagandamiza wanasiasa wale ambao wacha niseme wale waniaji na pia wananchi ambao wanatarajiwa kuweza kupiga hizi kura. Kwa hivyo sidhani kama Jubilee ina ule vision ya kujiingiza katika hizi by election ili waweze wakashinda. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ana pengine ajiulize ni wapi mvua ilianza kutupiga na ni vipi katika kila by election hatuoni ni kama tunajiingiza ili tuweze tukashinda. Na kwa hivyo itabidi chama cha Jubilee jiulize ni vipi tuliweza kushinda kule mwanzoni na sasa hivi hatusikiki, hatueleweki kule mashinani. Sababu kuna by election zingine, kuna uchaguzi ndogo ndogo zingine ambazo zitakuja, Nicholas, na swali kuu litakuwa ni Jubilee kuna lessons zile ambazo zinaendelea kujifunza, ni mikakati ipi ambayo inaweza weka ili waweze wakafanya vitu tofauti kulingana na namna wanavyofanya sasa hivi. Sababu sasa hivi ni mkono wa serikali ndio watu wanaona katika hizi uchaguzi, na ndio sababu pengine wananchi pia wanasema ni vipi tunaweza kuwa na nafasi ya kuendeleza ule mitazamo ama ile legacy ya Mheshimiwa Rais kutokana na hizi uchaguzi ndogo. Kwa hivyo sidhani kama Mheshimiwa Rais ana mitazamo kuu ya kuweza kujiuliza ni vipi hatuwezi kushinda katika hizi uchaguzi ndogo ndogo. Nicholas.
Na bila shaka Kevin, kuna kuwa na maswali kuhusiana na wale ambao wanamshauri Rais Uhuru Kenyatta na hasa kuhusiana na chaguzi hizi. Tukijaribu kuangalia kule katika eneo bunge la Bonchari lipo katika kaunti ya Kisii ambako anatoka waziri wa masuala ya usalama wa ndani Bwana Fred Matiang'i. Tukijaribu kuangalia upande huu wa Nyandarua na vilevile Juja, wapo pia washauri wake ambao walitarajiwa kuleta hivi viti na kumhakikishia Rais Uhuru Kenyatta ushindi. Lakini sasa masuala yanajitokeza kuhusiana na hawa washauri wake ambao huenda vilevile walikuwa wanaendesha shughuli hizi za kampeni ama kuweza kutilia mkazo na kuomba kura kwa niaba ya chama cha Jubilee kutoka sehemu hizi mbalimbali. Je, huenda kuna tatizo na kuna watu ambao wanampotosha Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na pengine ushauri wao ambao anatoa kwake?
Kwa hakika Nicholas, na itabidi chama cha Jubilee pengine ifanye mtengano kati ya siasa ya ule wa uchaguzi na siasa ile ya kuendeleza serikali. Sababu wajua ya kuwa na ndio sababu nilisema ya kuwa pengine watu wanaona mkono wa serikali, na huu ni mkono wa serikali ambao unakuja at the tail end of the political process, ama pale mwisho kabisa, sababu unajua ya kuwa IEBC wakishatangaza kuna vacancy ama kuna nafasi katika sehemu ya uchaguzi wa wodi ama kule katika constituency. Sasa watu wanaanza kujipanga, lakini shida ya Jubilee ni kuwa wanachukua nafasi mingi sana ya kujiegemeza katika zile infighting, lakini wajua ya kuwa UDA ama hizo hivyo vyama vingine wao wanachukua huo kama ni wakati wa pengine kujipima nguvu, sababu wajua ya kuwa kwa wale ambao wamesema wanataka kuwania rais katika nchi yetu ya Kenya, yule ambaye sasa hivi ni the greatest contender ni Mheshimiwa Deputy President, na ndio sababu wao wanajionea kama ni nafasi ya kujipima nguvu katika kile chama chao kipya ambacho kinaitwa UDA. Lakini katika chama cha Jubilee wao wanajiegemeza katika mkono wa serikali, na wale ambao wanaweka katika front line sio wakazi wa vile eneo. Wanachukua watu ambao wametoka Nairobi, wanaenda kule mashinani, wanaanza kuelezea watu namna wanatakikana wapige kura, lakini hawajui ya kuwa hawa wengine, kwa mfano UDA ama PDP na pengine ODM kule Bonchari, ni watu ambao wanataka kujiuliza ni masaa mangapi tutaweza kuchukua katika eneo hili la upigaji wa kura, na ni vipi tutaweza tangamana na wakazi na pia wale wapiga kura ili waweze wakaresonate na zile visions zetu ama vile vitu ambavyo pengine vinafanya tuulize kiti hiki cha kisiasa.
Lakini Jubilee kwao, pengine kwa kisiasa naweza sema political hegemony, wanasema ya kuwa sisi ni serikali tutashinda tu, lakini shida ni kuwa hawajarudi kule mashinani wakauliza wakazi ni vipi tunaweza fanya kazi na nyinyi ili tuweze tukashinda kiti hiki cha uchaguzi. Kwa hivyo nafikiri itabidi Jubilee ifanye mikakati ya utengano kati ya siasa na leadership ama governance ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hapo ndipo kwangu naona kama kuna shida, na ni shida kubwa, sababu hata katika vile vitu ambavyo serikali ya Jubilee inatakikana liwafanyie wananchi, kila mara ni shida. Vijana wanauliza kazi, hawapati kazi. Wamama wanauliza mkate na sukari na unga wa ugali, wanaambiwa prices itaenda juu. Kwa hivyo watu pia wanajiuliza ni vipi tunaweza endelea kufanya kazi na serikali ambayo pengine kwetu hawaoni maswali ama masuala ambayo are very close to our hearts. Nicholas.
Naam, Kevin, shikilia tu hapo, nitakuwa narudi kwako muda si mrefu tuweze kuzungumzia mengi zaidi na hasa ushindi wa ODM katika eneo bunge la Bonchari una maana gani kwa kiongozi wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga. Kwa sasa huko Kisumu, viongozi wa dini wamezungumzia matukio ya uchaguzi mdogo ambao ulifanyika katika eneo bunge la Bonchari, Rurii na vilevile katika eneo bunge la Juja. Wameelezea masikitiko yao kwa kile wanachokitaja kuwa rabsha zilizozuka.